Before mtoto afike one year, kuna yale mambo unaweza ona useme, huyu acha nimpeleke kwa specialist." Na mambo kama haya ni mambo na emotions, labda na social interactions. Unajua kuna vile weza ona hizi hisia ziko chini, yani ukikasirika kuna vile uko, ukifurahi kuna vile uko. Lakini sasa kwa mtu mwenye autism ni kama emotions ziko tu blank.
Yuko flat tu.
Yeah. Na hata za wengine hajui kuread, whether walia, wacheka, yeye ona it's one and the same thing. Then pia kuinteract na watu tu pia inakuwa challenge. Communication pia, ile kujieleza yaweza kuwa challenge pia. Alafu pia hapo kwa unakuta ako very, anaweza kuwa hyper focused na very persistent. Yeye akitaka kitu yuataka na yuataka. Change, hawapendi change because ya hiyo insistent on pattern. They don't do well with change. Hiyo routine na pattern ndio inawapea that comfort. Yeah, though vile watu nasema, wajua issue moja na hizi mental issues huwa kuna a thin line between disorder moja na nyingine. Kama vile nimesema, wanaweza kuwa so hyperfocused and hyperactive. Unaweza, kuna kitu pia watu naita ADHD. Hiyo pia kuna the aspect of hyperactivity, inattentiveness. So sign moja tu huwa si enough
Ku identify kuwa huyu
ni autism. Inaweza kuwa ni ADHD ama inaweza kuwa tu mtoto ana, yani ameboeka, umeshika vitu zake, so labda hata hakuna kitu na hawana any issue. That's why huwa tuna insist hizi signs ni important to pick them, na ukiona ai na shuku, enda sasa kwa specialist, psychologist, psychiatrist. Kuna assessment mtoto atafanyiwa, maswali, test atapitishwa, ndio tujue huyu hana shida ama hii inaweza kuwa ni autism. Unaona? Na pia just like any other issue kuna mambo na genetics na nini, so hizo vitu pia zitasaidia kwa hiyo assessment.